Baada ya dakika 90 kutamatika katika mechi ya kufuzu tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia kule nchini Marekani mwaka 2026, ilikuwa ni mechi kati ya wenyeji Kongo dhidi ya Tanzania, na mechi ikatamatika kwa timu zote mbili kugawana alama moja moja, kwa maana kufungana goli 1-1. Lakini baada ya dakika 90 kutamatika, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco amesema kwamba hawakucheza kama ambavyo waliweza kupanga, lakini pia hawakucheza vizuri kama ambavyo walivyotarajia. Lakini pia kuelekea mchezo ujao amesema kwamba watakuwa na siku kadhaa za kurekebisha kilichoonekana, ama kwa maana makosa yalijitokeza katika mchezo huu wa leo, na matumaini ya ushindi yapo bado ni makubwa. Lakini pia mechi ijayo ni Taifa Stars watakuwepo New Amaan Complex visiwani Zanzibar dhidi ya timu ya taifa ya Niger katika michuano hii ya kufuzu tiketi ya kwenda kucheza kombe la dunia mwaka 2026 kule nchini Marekani. Lakini pia amesema kwamba ameshukuru wamepata alama moja ugenini na matumaini ya ushindi bado ni makubwa. Goli la Tanzania limefungwa na striker kutoka Simba Sports Club Suleiman Mwalimu mnamo dakika 85. Hii ni NIYAKO TV, usiache kusubscribe our channel, lakini pia tufollow kule TikTok pamoja na Instagram kwa jina moja la NIYAKO TV. Lakini pia mimi naitwa Official Mtu Msemaji, ni follow pia kule Instagram kwa jina moja